Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza ukatana na notification kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata bwana. Leo ikiwa ni mwezi wa 4 tarehe 8, wenyewe wanakuambia April, basi tupende tu kukukaribisha kwa takribani dakika chache hizi tuweze kufahamishana yale ambayo tumekuandalia kupitia meza yetu madawati letu la michezo la Talent Sport ya Talent Online TV. Kumbuka ni masaa 24 siku 7 za wiki. Lengo tu ni kukuhakikishia kwamba haukosi habari zozote zile zinazohusiana na michezo, ziwe za kitaifa hali kadhalika za kimataifa. Basi hii ndio sehemu yako sahihi kabisa kujua na kuweza kujuzwa kile ambacho kimejiri. Na moja kwa moja leo tunaanzia pale Jangwani ambapo tunaambiwa Molinga Sibomana Yikpe nje Yanga. Ni kwamba inaelezwa kuwa uongozi wa Yanga upo kwenye mipango ya kuachana na mshambuliaji ama na washambuliaji watatu wa klabu hiyo ambao ni David Molinga Falcao, Patrick Sibomana na Ivory Coast Yikpe Gnamien. Licha ya mchango wa mabao 14 waliofunga nyota hao katika mechi za ligi kuu bara msimu huu, lakini uwezo wao umeonekana kutowaridhisha viongozi wa Yanga ambao sasa wamepanga kuachana nao na kufanya usajili wa nguvu utakaoridhisha, utakaoimarisha zaidi safu hiyo ya ushambuliaji. Akizungumza na Champions Jumatatu, mtoa taarifa ambaye hakupenda jina lake liandikwe gazetini alisema kuwa wachezaji hao wameshindwa kuwashawishi uongozi ama kushawishi uongozi ili kuendelea nao. Nukuu, anasema washambuliaji David Molinga, Patrick Sibomana na Yikpe Gnamien wameonekana kutowaridhisha viongozi kwa huduma wanayoitoa licha ya kulipwa pesa nyingi. Hivyo uongozi wa sasa ama uongozi kwa sasa umeona ni bora kuwaacha ama ukawaacha nao ama ukaachana nao mwishoni mwa msimu huu. Hili litafanyika ili kutoa nafasi ya kusajili wachezaji wengine ambao watakuwa na msaada mkubwa kwenye timu kipindi hiki ikijitahidi kuridhisha makali, lakini pia kurudisha makali yake ya zamani, kilisema chanzo hicho. Alipofuatwa ofisa mhamasishaji wa Yanga Antonio Nugaz alisema kwa kweli mimi sio mwanasheria, hivyo sijui mkataba ama mikataba yao inaeleza vipi hiyo. Inanifanya nishindwe kuongelea suala hilo, lakini ninachokijua mimi ni kuwa klabu yetu ipo katika mchakato wa kujiimarisha zaidi na kuwa na timu imara namna hiyo. Basi sawa, Antonio Nugaz huyo, lakini pia inaonekana David Molinga, Gnamien Kip, wote Patrick Sibomana wanaondoka katika msimu ujao. Sawa. Nikitazama pia katika upande wa habari nyingine inaniambia kuwa
Unaambiwa inasemekana kuwa Yanga kuongeza wachezaji 12. Ni kwa nini? Hebu tuitazame habari hii kwa undani zaidi. Lakini unaambiwa 8 ni wazawa, alafu 4 wa kigeni. Wanaotajwa kutua Yanga Sport Club ni wazawa, tukianza na Salum Kihimbwa ambaye anatokea Mtibwa, lakini Kibwana Shomari pia Mtibwa, Cleophas Mkandala akiwa ni Prisons, Baraka Majogoro Police Tanzania, Bakari Mwamnyeto Coastal Union, Ismail Azizi akitokea Prisons, James Kahimba Coastal Union, Humud Mtibwa, lakini Siktas Sabilo Police Tanzania, Yasin Mustafa Police Tanzania, Dickson Abundo Gor Mahia, Reliant Lusajo Namungo. Wakigeni wanatajwa ni Tuisila Kisinda AS Vita, Heritier Makambo Horoya, Michael Sarpong Rayon Sports. Lakini swali ni kwamba je, wewe kama wewe unadhani ni nani na ni nani na nani watatua kwa wananchi? Ningependa kuwarudia wanaotajwa kutua Yanga Sport Club ni ikiwa ni wazawa wa kwanza ni Salum Kihimbwa akiwa anatokea Mtibwa Sugar, Kibwana Shomari akiwa ni Mtibwa Sugar, Cleophas Mkandala akiwa anatokea Prisons, Baraka Majogoro akitokea Polisi Tanzania, Bakari Mwamnyeto Coastal Union, Ismail Azizi Prisons, James Kahimba Coastal Union, Humud akiwa anatokea Mtibwa Sugar, Siktas Sabilo Polisi Tanzania, Yasin Mustafa Polisi Tanzania. Lakini pia kuna Dickson Amunde akiwa ni Gor Mahia, huyu ni wa kigeni. Reliant Lusajo akiwa anatokea Namungo. Wa kigeni wanaotajwa ni Tuisila Kisinda AS Vita, Heritier Makambo Horoya, anatokea Horoya kule. Lakini Michel Sapong akiwa anatokea Rayon Sports. Kwa swali kwamba ni je, awe kama wewe unadhani ni nani anaweza kutua na ni nani hawezi, vitu kama hivyo anaweza kutua pale kwa wananchi. Kubwa zaidi, endelea tu kuungana na sisi Talent Sport ya Talent Online TV kwa update za michezo kama hizi masaa 24 siku 7 za wiki. Tunahakikisha kwamba kuna kitu ambacho kinakupita, kile ambacho kinaitwa tu michezo au kinahusiana na michezo kwa ujumla. Basi huu ni wakati wako kabisa wa kusubscribe kwenye channel yetu, lakini pia na kuturn on notification. Lakini pia nikitazama kwa upande wa habari nyingine, kuna habari hii ambayo inasema kuwa
Wakazi watatu kutimka ndani ya Simba. Naam, ni kwamba upo uwezekano mkubwa wa mastaa wakubwa Simba kutimka kwenye klabu hiyo kwenye msimu ujao wa ligi kuu bara baada ya kupata ofa nono za kucheza soka nje ya nchi ikiwemo Afrika ya Kusini. Pia nikukumbusha unaweza kutufuatilia Instagram kule kwa habari zetu nyingi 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 kabisa. Ni kwamba mastaa hao wanaotaka kuondoka Simba wote mikataba yao inatarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu huu, ambapo ni Sharaf Eldin Shiboub na Hassan Dilunga, huku mmoja akiwa ni Clatous Chama akiwa na mkataba wa mwaka mmoja mbeleni. Katika wachezaji hao wapo wale ambao tayari uongozi wa Simba umeanza mazungumzo nao kwa ajili ya kuongeza mkataba ama mikataba ya kuendelea kukipigia Simba kwenye msimu ujao. Habari zinaeleza kuwa Chama anahitajika na moja ya klabu kubwa Afrika Kusini ambayo ipo kwenye mazungumzo, huku Yanga ikitajwa nayo kuwania saini yake. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa Dilunga anahitajika na nchi za Afrika Kusini na Uarabuni na huenda akatimka mara baada ya maambukizi ya virusi vya korona kumalizika. Aliongezea kuwa na Shiboub anahitajika na klabu kubwa za Afrika Kusini, Sudan na Misri ambazo zote zimeonyesha nia ya kumhitaji, na yeye mwenyewe ameomba aondoke kwa kile kinachodaiwa kutokuwa na mahusiano mazuri na kocha mpya Mbelgiji Sven Vandenbroeck. Nukuu, anasema Simba huenda ikapata pigo kubwa la kuondokewa na viungo wake watatu wakubwa katika msimu ujao wa ligi ni baada ya wachezaji wenyewe kuonekana kutaka kuondoka. Kati ya wachezaji hao wanaotaka kuondoka, wawili wameonekana kutokuwa na furaha na timu hiyo kwa kile kinachoelezwa kutokuwa na mahusiano mazuri na kocha. Wachezaji hao walifuatwa na viongozi kwa ajili ya kuongeza mikataba pia, lakini wameomba mazungumzo yafanyike mara baada ya mikataba yao kumalizika, alisema mtoa taarifa huyo. Aidha, ofisa mtendaji mkuu wa timu hiyo Senzo Mazingisa hivi karibuni alisema kuwa timu yao itakubali kumwachia mchezaji yeyote atakayemhitaji ambaye mkataba yake umalizika na baada yake itapambana kumbakisha. Mambo yanawaka moto. Ambiwa Clatous Chama huenda ikawa akatimka kwenye klabu yake ilipendwa kabisa. Sawa, lakini pia nikitazama upande wa habari nyingine ambayo inaambia Ngassa jichimbia Mwanza kwa sasa. Naam, bwana, nikitazama undani wa habari hii naambia Mrisho Ngassa, kiungo mshambuliaji wa Dar es Salaam Young Africans, amesema kuwa kwa sasa amejichimbia Mwanza huku akichukua tahadhari ya kujilinda na virusi vya korona. Ligi Kuu Tanzania Bara kwa sasa ikiwa imesimamishwa kutokana na kupisha maambukizi ya virusi vya korona, ambapo wakati ligi inasimama Yanga ilikuwa nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi ikiwa na pointi 51 kibindoni. Akizungumza na Talent Sport, Ngassa amesema kuwa yupo Mwanza akiendelea na ratiba zake na mpango wa kurudi Dar utakamilika hivi karibuni. Anasema nipo Mwanza kwa sasa, ninaendelea na ratiba zangu, mpango wa kurudi Dar utakuwa hivi karibuni. Kikubwa ni kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya korona ili maisha yarudi kama zamani. Ngassa huyo anakuambia tahadhari ni muhimu, lakini amejichimbia kule ndio kwao Mwanza kule.
Haya bwana babu, tunakutegemea urudi namna hiyo.
Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia unaweza ukatane on notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Niseme sina la ziada kutoka hapa kwenye studio zetu za Talent Sport ya Talent Online TV. Ni kutakia pia utazamaji wa vipindi vyetu vingine, like, share, comment, lakini pia kubwa ni kusubscribe. Asante wewe ambaye umeniazima macho na masikio kwa takriban dakika chache hizi. Nikusihi tu na kuomba tukutane kule kule kwenye zile stories zinazo trends kupitia social networks mbalimbali, ili kuhakikisha bwana hupitwi na chochote. Basi niseme asante na nikutakie pia siku njema ya